اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Imamu jana alitangaza kuwa Jumamosi na Jumapili tutakuwa tukisoma fiqhi, na tumeteua tuanze na mlango wa saum. Tukibahatika kumaliza tutateua kuingia kwenye mlango wa ndoa au tuingie kwenye talaka. Na kitabu kilichoteuliwa ili na wengine wastafidi ni Kifayatul Akhyar. Alafu tafsiri itakuwa Jumatatu mpaka Alhamisi. Ndivyo alivyotangaza Imamu jana. Na leo wallahu musta'an, Allah ametuwafikisha tupo, na hii iwasaidie vijana pia, walimu, maimamu. Tuna tatizo hilo, tumebaki kuwa baadhi yetu maimamu ambao tuna vita kubwa na kusoma, jambo ambalo mtihani kidogo. Na kwa kuwa tupo katika mwezi wa Ramadhani, kuna masala mengi yanajiri kuhusiana na hilo. Tukateua tusome mlango wa saum, na kwenye tafsiri tuchukue sura ambayo ndani yake ina hukumu za sheria, kama vile tuanze na surati Nuri. Naam, wallahu musta'an. Kitabu Siyam, Kitabu Siyam. Haya ni maneno mawili ambayo ni mudhafu na mudhafu ilaihi. Ikiwa kitabu hapo ilipo ni habari ya mubtada bil mubtada il mahdhufi wa taqdiru hadha, na neno kitab likiwa na maana ya adhammu wal jamu, kwa maana huu ni mkusanyiko wa masomo ya funga. Huu ni mkusanyiko, tumetumia neno kitab ikiwa na maana ndani mwake tunakwenda kusoma vitu vingi sana yaliyo lazima kwenye funga, nani ambaye inamlazimu hiyo funga, masharti ya funga, vinavyoiharibu funga, suna ndani ya funga na mengineyo. Kwa kuzingatia hilo, shekhe akalitumia neno kitabu. Huu ni mkusanyiko wa masomo yanayohusiana na funga. Mbili, likatumika neno asiyam, na tumekuwa tukikariri mara kwa mara kwamba siamu ndiyo saumu. Tofauti yake, siamu ina herufi 4 na saumu ina herufi 3. Ndiyo tofauti. Na kitaalamu, muda wa kuwa haya maneno ishtikaki yake ni moja, italazimika moja liwe na maana pana zaidi kulikoni lingine. Wa inna ziyadatal binai tadullu ala ziyadatil maana. Muda wa kuwa siamu herufi zake ni nyingi na saumu herufi zake ni chache, ni wazi siamu itakuwa imebeba maana pana na ndiyo inayotosha katika somo hili kulikoni saumu. Mama Maryam, Allah yuhaki qissataha, inni nadhartu lirrahmani siyama, au nantolea macho na kuulizeni, nantolea macho mimi ha sauma liannaha nadharat biaqalli shay, kitu kimoja tu kuzungumza. Inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiyan. Alinadhiria kutozungumza, akatumia neno saum, lakini Qur'ani ilipolitumia neno siyam isharatan wa talmiha, kwamba funga hii sio tu kuacha kula, sio tu kuacha kunywa, sio tu kuacha kunong'ona na mkeo, bali kuna vitu vingi inalazimika tujiziwie navyo, ndiyo itapata sasa maana aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akalitumia neno gani? Siyam. Ukitazama kwa jicho la mazingatio, ibada zote ni za Allah, lakini kuonesha neno siyam ni neno zito na ibada yake ni nzito, ni ya kipekee. Kullu amalin ibni adama la illa sawm fa innahu li wa ana ajizewe. Vile unavyoiona hija ndivyo hivyo hivyo, vile unavyoiona zaka ndivyo hivyo hivyo, vile unavyoiona sadaka ndivyo hivyo hivyo. Kila ibada unavyoiona ndivyo ilivyo. Khilafu yake funga, Mwenyezi Mungu ameitamka kwa lugha ya kifundi zaidi, ya kibingwa. Ibada zote mwanadamu ni zake, azikague azipekue, zote ni za kwake, nimemwachia, isipokuwa ibada moja tu ya funga Ramadhani, hiyo yangu mwenyewe, huna haki ya kuipekua, ya kwangu, na mimi ndiyo mlipaji.
Na ndiyo maana unaona katika Qur'ani ni ibada pekee ambayo imetajwa kwa jina lake, kuwa ukiifanya ipasavyo unatokea katika levo ya nani? Cha Mungu. Ndiyo ibada pekee ndani ya Qur'ani, kwa sababu vitu vyake Mungu kavifumba. Najua mimi uzito wake. Mazungumzo yako ni dili ndani ya funga ya Ramadhani, lala yako ni dili, pumzika yako ni dili, mpaka mnuko wa kinywa chako ni dili. Vile kinywa chako kinavyonuka, basi kuna kitu kingine chaongezeka kwako. Kuna vitu vingi sana hivi likatumika katika Qur'ani kwenye ibada hii neno gani? Siyam. Siyam. Tamsiku an kulli shay'in la yaliqu bih, kila ambacho umeambiwa wakijua hakiendani na ibada hii, achana nacho, jiziwie nacho. Sasa mnafunga tena huku mnatangaza kamari, mnaiporomosha funga yenu. Wazee wa Mbeti, wazee wa SportPesa, mnafunga, mnatangazaje kamari na majezi yenu? Kutiba alaikum siyam. Nyie maimamu, waambieni watu huko, sio kujiziwia kula tu, sio kujiziwia kufunga tu, sio kujiziwia kuwachemba na mkeo tu. Kila ambacho hakiendani na dini jiziwie nacho, kwa sababu funga ni ibadatun adhimatul qadri. Vile mnavyowaachia watu ndio amuwahurumii, kule kuwaambia ndio mnawahurumia. Funga zetu zinashuka kiwango kwa sababu hatupo makini. Tofahamiana? Muqaddima. Wa sharaitu wujubi as-sawmi thalathatu ashiyaa, na masharti ya kulazimika ibada hii ni vitu vitatu. Hadhihi shurutu wujubin wa laysat bishuruti siha. Tunaposema neno masharti katika sheria, masharti yana sura mbili, ima zitakuwa shurutu wujubin na ima zitakuwa shurutu asiha. Kuna masharti ili jambo hilo liwe kwako lazima, na kuna masharti ili ibada yako ifanyeje? Ipokelewe. Wewe kwa vigezo vitatu tutakavyovisema, kama kwako vimetimia, tunakuambia wewe kufunga kwako ni nini? Lazima. Ndipo tunapoanzia wa sharaitu wujubi saumi thalathatu ashyaa, na masharti ya kulazimika funga ni vitu vitatu: alislamu walbulughu walaqlu. Ingekuwa hapa kazungumza katika lugha ya kawaida, ingekuwa kuzungumza katika lugha ya fiqhi angesema wa sharaitu wujubi saumi shay'ani. Hiyo ndio lugha ya kifiqhi, maana fiqhi ina lugha zake. Hapa kasema nasi shekhe lugha ya kawaida, sio maana yake kakosea, katumia lugha ya kawaida. Angeitumia lugha ya fiqhi angesema shay'ani au walisaumi shartan, angesema hivi. Funga ina masharti mangapi? Mawili kwa lugha ya kifiqhi, lakini yepi? Alislamu wa taklifu, angetumia lugha hiyo alislamu wa kwa sababu taklifu imebeba vitu vingapi?
Cha kwanza albulughu, cha pili katumia lugha ya kawaida kakitaja kimoja kimoja. Tunafahamiana? Basi twende kwa lugha ya kawaida anayotumia mwenyewe bwana mkubwa. Usisahau hii tunayosoma ni fiqhi ala madhhabi al-Imami Ash-Shafi'i, na masharti ya kukulazimikia wewe na mimi na huyu na yule, alikuwa mwanamume ama mwanamke, ili tumwambie kufunga Ramadhani ni wajibu, yapo matatu. La kwanza alislam, lazima tumjadili anayefunga, unless otherwise itakuwa diet. Kwanza awe nani? Muislamu. Akitamani mtu kufunga ili tuiite as-sawm bimaana al-ibada, fala budda an yakuna muslima. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ukiteua isiyokuwa Uislamu, kila utakachokifanya kinakwenda bure. Ili ujivunie unachokifanya, fala budda an takuna muslima. Sharti la kwanza ni nani? Muslim. Sharti la pili shekhe akalitaja kuwa nini? Albulughu. Huwa umefanyaje? Umebaleghe, umevunja ungo. Huwa umevunja ungo, umebaleghe, mkubwa, sio? Sharti la pili. Hawa wakitenda ibada inahesabika mimbabi annadbi watadribi. Aliyekuwa hajafikia baligh akitenda ibada inakuwa mimbabi nadabi wa madha watadribi. Na nadbu yenyewe ala asli alwujubi. Nyinyi sijui mnanielewa ninachosema au mambo yote. Ni sunna kwa watoto kufunga, lakini sunna yenyewe inayotokana na asli ya lazima. Sunna inayotokana na asli ya nini? Lazima. Kivipi? Kwa sababu wewe baba unalazimishwa kumwamrisha mwanao. Kwa hiyo sunna inakuwa kwa mtoto, kwa baba inakuwa wajibu, si ndio hivyo? Ala qiyasi sala, ala qiyasi madha as-sala. Tunafanya kiasi kwenye sala. Muru auladakum bisalati lisab'in, si ndio hivyo? Kwa hiyo nafunga na ibada nyingine tunakwenda kupima katika nini? Ummul ibadat, ala wa hiya as-salah. Famin alwalidi wajibun wa min alwaladi sunnatun. Au sieleweki eleweki? Tukitazama funga ya mtoto mdogo kwa baba, funga ya mwanawe ni wajibu, si ndio hivyo? Kwa sababu wewe mzazi lazima umzoeshe mwanao. Kwa mtoto inabaki kuwa nini? Sunna, mimbabi tadribi, yuko katika practice. Kwa ndio maana tukasema sharti la pili baada ya sharti la kwanza la Uislamu, ili tukwambie lazima ufunge, uwe umebalee. Kwa hiyo kila mmoja ajiangalie, kabalee hapa? Nyie mmebalee? Sharti la tatu al-aqlu, al-aqlu, utimamu wa akili.
Ni jauhara min aljawahiri allati wahabaha Allah subhanahu wa ta'ala lilinsani. Alaqlu jawharatun min aljawahiri allati wahabaha Allah subhanahu wa ta'ala lilinsani. Akili ni katika madini bora kabisa, katika jumla ya madini ambayo Mwenyezi Mungu amemtunukia mwanadamu. Katika jumla ya madini hayo muhimu ni nini? Akili. Na ndiyo maana watu wa usuli wakasema inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba. Na mashehe wakata tunao. Shehe Maimbo upo bwana? Ukatoe fatwa. Inna Allaha idha akhadha ma wahaba, hakika Mwenyezi Mungu akisha kunyang'anya kile alichokutunukia ambacho ni nini? Akili. Akishachukua hicho, huna we mwehu, asqata ma wajaba, huwa anafanyaje? Anaondosha majukumu aliyokupa we, haumo. Kwa hiyo ukiwa mwehu, funga kwako sio wajibu tena. Mtume akatwambia hata msikitini fukuzeni machizi. Anaweza kuleta wehu wake, nyinyi mmesujudi, anakuja na kutandika bongoa, anacheza. Sio yeye, ye mwehu. Kwa wehu waondoeni msikitini. Ni sharti katika masharti nini? Akili, utimamu. Mangapi ya? Kwanza Uislamu, pili mtoto mdogo kwa kubalehe, la tatu akili timamu. Sasa hii hata kama mkeo bahati mbaya umeoa mwehu mwehu, hata kama mkeo afungi, mwache among'onyolee dona, simtese bila sababu, wajibu si wake, sio? Shekhe anasema neno as-saum ndiyo siamu, eh? Tumesema tu unatanua, ikiwa umetumia lugha ya siamu maana yake inakuwa ni pana zaidi kama ilivyokuja katika Qur'ani, lakini ikija saumu kwa herufi tatu inaweza, yani bainahuma khususun wa umumun, kati ya mawili haya kuna khususi na umumu, kwa maana likulli siyamin saumun walaisa kullu as-saumi siyama. Maana yake ni kullu siyami saumun, kullu siyami walaisa kullu saumi siyama. Kila unapoona neno siyam basi jua ndiyo saumu hilo hilo, lakini inawezekana ikaja kuwa ni saumu lakini siwe siyamu. Na ushahidi ndio kule kwa Mama Maryam, inni nadhartu lirrahmani, ni kuongea lakini hakufunga yule, kwa maana hii ya kutokula na kunywa, sababu limetumika neno saumu. Sasa tunakwenda katika maana aliyokuja nayo mzee Shehe, as-saumu fi lugha al-imsaku ani shay'i. Hiyo ndiyo maana ya lugha, lugha tu. Tukisema neno saumu kwa wataalamu wa lugha ni kujiziwia kutofanya chochote. Inawezekana wewe unafunga, wewe saumu yako upo kwenye saumu ya kufanyaje? Ya kufua, utaki kufua, umejiziwia kufua. Inawezekana wewe umeamua upo kwenye saumu, lakini saumu hutaki kuoga. Tabu kwenda kununua vinoleo noleo vya kisu, basi unakaa bila kuoga ili ukitaka kunona nolea mwili wako. Inawezekana wewe umeamua saumu yako ni kutopiga mswaki. Inawezekana wewe daima unaweka nadhiri sioi japokuwa mzima. Hiyo inabaki kwenye maana ya lugha. Neno as-saum maana yake nini? Al-imsaku ani shay'i, ni kujiziwia chochote. Mimi Ramadhani hii nipo katika saumu ya karata, siwezi kwenda kulamba visu.
Saumu hiyo lakini ya kitu hicho wewe umepanga hutocheza karata. Hiyo ni maana ya nini? Ya lugha. Akastashhid kwa maneno yale tuliyoyasema ya Mama Maryam, inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola ambaye mwingi wa huruma. Nini? Sauman, nadhiri ya kujiziwia. Kujiziwia nini? Mbele ndio kuna bayani kule kwenye Qur'ani, Falan ukallima al-yawma insiya, sitozungumza na mtu yoyote. Hiyo yuko kwenye lugha, haina maana kafunga kwa maana ya somo hii. Yeye alifunga kufanyaje? Kuzungumza. Kwa hiyo neno sauman maana yake nini? Shekhe akasema ai bisukuni liyai, usitie ukikashada kitu kingine. Ai kwa maana inni nadhartu lirrahmani imsaka. Umeiona hiyo Imsaka, kujiziwia. Hiyo maana ya lugha. Tukienda kwa wanasheria, neno saumu wanalitambuaje? Wa huwa fi shar'i, na neno saumu katika sheria, saumu nini? Imsakun makhsusun, ni kujiziwia kwa mfumo maalumu, sio kujiziwia ziwia tu. Imsakun makhsusun, kujiziwia kwa mfumo maalumu. Huko kujiziwia maalumu, nani anayejiziwia? Min shakhsin makhsusin, kujiziwia huko kwatoka kwa mtu maalumu ili ipate kuitwa funga. Manake sio kila atakayejiziwia kafunga. Lazima awe mtu gani? Mfano wake timamu, kama wewe unanisikiliza hapa, akijiziwia mwehu itakuwa somo hiyo kisheria? Akijiziwia asiyekuwa Muislamu itakuwa somo hiyo? Kwa hiyo ni kujiziwia maalumu ambako tunasema lahu bidaya wa nihaya, lahu bidayatun wa kujiziwia kwenyewe kuna mwanzo na kuna nini, sio unakaakaa tu. Jua unaanza muda gani, wamaliza muda gani. Ndio maana akasemaje katika hiyo swala lina mwanzo na mwisho, alitumia neno gani? Fi waqtin makhsusin, maana hiyo fi dharfia hiyo. Kujiziwia kwako ndani ya muda maalumu, sio ukafunga saa 6 unapata vimaji au vijuisi kidogo unakazia somo. Fi waqtin, kujiziwia kwako hakikisha ni ndani ya muda maalum, usichezee. Ambao ukienda katika vitabu vingine vimeeleza huo muda maalumu ni upi? Min tului lfajri sadiqi ila tamami lghurubi. Min tului lfajri sadiqi ila tamami lghurubi, ni kuanzia pale inapochomoza sasa alfajiri ya kweli, kwa maana sasa ni muda wa sala, kuanzia pale mpaka munahakikisha jua limefanyaje, sio limekaribia kuzama. Kwa wale masufi, jua linapokaribia kuzama ule ni muda mzuri wa dua. Masufi, we kama sio sufi usiniulize, alikuhusu. Wanasema katika watu ambao dua zao hazitupwi, mmojawapo ni mwenye kufunga. Bwana Mtume kawataja, Ukiomba dua yako haidondoki, sawa? Sasa masufi wakasema katika jumla ya muda mzuri, yani muda wote wewe omba, Lakini muda mtamu sana ni kile kipindi ambacho unaelekea kwenda kufuturu. Na ndiyo maana hata Bwana Mtume Muhammad pale wakati wa kufuturu akafundisha dua pale. Yani masufi hawakuokota chini, manake msielewe sema wana vitu vyao havina hata dalili. Ala, wewe unavyoona ile Mtume pale ni irshada ni ya nini? Allahumma lakasumtu wa ala rizqika, nini kile? Au kasida ile? Kwa nini iwe muda ule? Yani unajikabidhi kwa Allah kwamba ule mchana kutwa sikufanya ila kwa ajili yako ya Rabbi, na mie Mungu nimekwama, fitina zimezidi kwenye kibarua, mipango haiendi, wenyeji wanatusumbua pia. Maanake muda mwingine tunakwama wenyeji. Wenyeji mna tabu, wenyeji wenyeji, wenyeji, muda mwingine wenyeji Na ukiona uelewe hayakuhusu. Kwa hiyo mwisho wa kufunga ila tamami alghurubi, Tumehakikisha jua limefanyaje? Akamaliza katika definition aliyoileta yeye bisharaitwa. Bisharaitwa hali we. Na hali hii inamhusu faili. Maanake wanasema kwenye nahau hali ina sura tatu. Imma itakuwa halun lilfaili, imma itakuwa halun lilfiili, na imma itakuwa hali lilmaf'uli. Au utaifanya ala al-itlaq ibaki kuwa sifa. Hali ukizingatia masharti yake. Kwa hiyo tatizo sio kufunga, tatizo ni kuzingatia nini? Masharti. Nayo aliyokusudia hapa bisharaitha ni shurutu siha, sio zile tulizotoka nazo shurutu wujub. Na tumesema masharti yamegawanyika sehemu ngapi? Tuna shurutu wujubin na nini? Shurutu siha, masharti ya kulazimika ibada yenyewe, alafu kuna masharti ili ibada yako ipate kuwa sahihi. Kwa kuzingatia masharti yale yatakayoifanya ibada yako iwe sahihi, lazima uyazingatie. Thumma, kisha wujubu saumi, wujubu saumi, ule ulazima wa ibada hii. Kisha tambua, thumma ay thumma alam, kisha tambua ndugu yangu katika imani, wujubu saumi, ule ulazima wa kufunga tulioueleza kwamba ili ufunge kuna ili iwe lazima kufunga kuna masharti mangapi? Sasa ule ulazima wa kufunga, ulazima huo sio kwamba tumejiamulia sie mnaotuita walimu maimamu. Thabitun, ni jambo lililothibiti bilkitabi wa sunna, limethibiti kwa mujibu wa Qur'ani wa sunna. Wajibu huo umethibiti ni hakika kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ijma'il umma, na kwa mujibu wa makubaliano ya wanataaluma wale scholars. Ijma'ul umma ay al ulama, we haumo. Qala Allahu ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kuna watu wanafasiri atakayeuona miongoni mwa, sio maana yake. Shahida ina maana ya kuona. Shahida ina maana ya kuhudhuria, kufika. Shahida ina maana ya kuthibitisha. Sasa naeleweka sivyo?
Lakini hapa shahida maana yake ni kufika ama kuhudhuria, na kuna karina inayoziwia kufasiri kuona. Nayo ni neno gani? Nani kaiona karina inayoziwia tusifasiri kuona? Neno gani?
الشهر.
Ashahar. Kwenye Kiswahili neno mwezi ni neno mushtarak. Tukisema mushtarak lina maana zaidi ya moja. Naeleweka? Neno mwezi ni neno gani? Mushtarak. Yako mengi ambayo ni mushtaraka katika Kiswahili, lina maana zaidi ya moja. Mwezi inawezekana ikawa mwezi masiku. Mwezi ikiwa mwezi masiku, jina lake itakuwa na majina matatu. Neno mwezi kama tunakusudia mwezi masiku, afwan, itakuwa na jina moja tu. Kama itakuwa ni mwezi masiku, jina lake itakuwa ni ashaharu. Naeleweka?
نعم.
Kama ni mwezi masiku itakuwa jina lake nini? Ashaharu. Lakini neno mwezi kwenye Kiswahili yawezekana ikawa ni sayari, kile chombo tunachokitazama juu, nayo maana yake nini?
Mwezi.
Mwezi. Na kama itakuwa mwezi sayari itakuwa na majina matatu. Itakuwa na majina mangapi? Jina la kwanza likaitwa hilalun, mwezi mchanga. Pale unapoandama siku za mwanzoni unaitwa nini pale? Hilalun. Wayasalunaka anil ahilla. Unakwenda, inafika wakati unaanza kukomaa na kuongezeka mwanga wake. Mwezi 10 na ngapi inaanzia? Ha?
13.
13, 13, 14, 15. Wengine nasema inaanza 12. Pale unaitwa badrun. Hilalun, pale unaitwa nini? Mwezi ushakoma, unang'ara, mkubwa, umetimia, unaitwa nini? Badrun. Alafu ukitoka pale unarudi katika jina lake la asili ambalo ni al-qamaru. Ko hilalun, badrun, qamarun. Kwenye aya hii ambayo qara'naha anifan, Mungu ametaja neno gani? Shahar, kwa maana ni mwezi masiku.
Masiku.
Neno lililotangulia shahida, kinachoonwa, nisikilize vizuri kabla hatuja tafsiri. Kinachoonwa ni mwezi sayari au mwezi masiku? Kinachoonwa ni nini? Mwezi sayari. Mwezi masiku yaonwe. Na kinachofungwa, tunafunga mwezi sayari au tunafunga mwezi masiku? Nyinyi mnanielewa Kiswahili? Kwa hiyo Allah anasema faman shahida minkum shahra, akuishia faliyasum. Kuna kitu pale mbele kamalizia faliyasum hu au funge huo. Sasa ukisema maana yake aliyeona au funge huo, kwani unafunga ule? Nyinyi mnanielewa Kiswahili? Ukisema maana yake ni kuona, faliyasum hu, hiyo hau hapo si ndio mafuulun bihi?
Naam.
Unachotakiwa kufunga hicho ulichokiona. Sasa ikiwa maana yake aliyeuona mwezi umeandama afunge huo, anayeufunga ule nani? Watu wengine hata hawajanielewa. Kwa hiyo Allah alichokusudia nini? Faman shahida minkum shahra, na ali hiyo inaitwa ali al-awidha an hadfi al-mudhafi ilayhi, inaitwa ali al-awidha. Hiyo ali iliyoingia hapo inaitwa ali al-awidha. Ai faman shahida minkum shahra ramadhana, baada ya kuondoa mudhafu ilayhi ambayo ni Ramadhan, ikatiwa alif na lam, inaitwa ali al-awidha. Wa illa unaweza ukabadili kwa kanuni ile ile, annahwiyu la yakhibu.
Siku zote anayejua nahau afeli. Ukaisema hapana, hii ni ali ya ahadi dhikri shahru Ramadhana, kule juu tumetoka eh?
Naam.
Sasa ile shahru faman shahida hapa ni nini?
الشهر.
Ni ahadi dhikri. Kwa hiyo maana yake ni faman man shartia, basi yeyote yule shahida, aliyehudhuria, aliyefika ashahara, yani mansubun ala naz'i alkhafidhi, kuna harfu jari imeondoka hapo. Faman shahida minkum fi shahri, atakayefika miongoni mwenu, akafika wapi? Kwenye mwezi huo wa Ramadhani. Akifika kwenye mwezi huo akiwa salama, faliyasumhu, afunge mwezi huo aliofika. Mwezi nini? Masiku. Asije akasema mtu hapa naziwia kuona. Habari za kuona tutazisoma kwingine. Hapa tunazungumzia habari za kufika, sio za kuona, kwa sababu Ramadhani lazima mwezi uandame, na huwezi tukajua umeandama bila ya kutazama. Au unasemaje? Hilo jambo lipo, tutakwenda huko mbele, twendeni tu. Kitabu ndio hiki na masomo ndio haya, kunswabura. Kama unataka kuhitimu kabla, basi maliza, utapata cheti. Na mwingine siku hii ya moja inamtosha, anahitimu. Tunafahamiana? Kwa hiyo faman, basi yeyote yule shahida minkum, aliyehudhuria, aliyepata bakti ya kufika salama miongoni mwenu, ishahara, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, ukibahatika kufika, faliyasumhu, basi na afanyeje mtu huyo? Aufunge mwezi huo. Mwezi gani? Wa Ramadhani. Wa fil hadithi sahihi, tukitaka kuchukua ushahidi wa ibada hii ndani ya hadithi sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo madhubuti tano. Wa dhakara sauma Ramadhana, katika hizo nguzo tano Mtume akataja katika hizo mmojawapo nini? Wa dhakara, Mtume akaja akataja sauma Ramadhana, na kufunga Ramadhani, ambayo katika ile qaima ya arkani, orodha ya zile nguzo, funga ni nguzo ya ngapi vile? Ya tisa eh?
Nne.
Eh?
Nne.
Namuunga kama fisi. Ya ngapi? Ya nne. Ya tatu nini?
Zaka.
Zaka. Majina ya kina Mayele yote mmehifadhi, sio akina Bareke nani, yote mnajua, lakini nguzo tano tu hamjui, ya kwanza ipi, ya pili ipi? Wallahi ile ihdina sirata tuiombe sana, ile ihdina sirata almustaqima tuombe sana, imezidi tena haya mapenzi yenyewe ya mpira mpaka tumekuwa mazezeta kwa mipira. Yaani mtu anaswali, imefika wakati Allahu akbar, leo sijui tutatoka leo. Mungu atuongoze jamani. Wanaqada al-ijma'u, usikosee, sio jima'u. Ukisema wanaqada al-jima'u kitu kingine. Aljima'u kumimina, al-ijma'u. Wanaqada al-ijma'u, na imepatikana ijma, kwa maana makubaliano ya wasomi mwemwe, sio wasomi wa kawaida sisi akina Kalladhal, wale mamwemwe mabingwa. Wanaqada al-ijma'u, na imepatikana makubaliano ya wasomi mabingwa. Yamepatikana makubaliano kuhusu nini? Ala wujubi, ala ya takhsisi hiyo, ala ya nini? Takhsis, ala wujubi, kuhusiana na ulazima wa funga. Wanachuoni wote wamekubaliana kufunga Ramadhani ni nini? Wajibu, ni lazima. Thumma, kisha baada ya kusema hayo, Wujubuhu, ulazima wa kufunga, yataallaqu bilmuslimi, wajibu huo unafungamana, unahusiana na Muislamu. Moja, albalighi, Muislamu mwenyewe aliyekuwa balighi, mkubwa. Alaqili, aliyekuwa timamu, yuna akili timamu, lakini pia alqadiri. Kule katika masharti ya kutaja hapa katika kusherehesha kataja huyo Muislamu mwenyewe yuko balighe, alafu ni nini? Ana akili timamu. Hapa anasemaje? Fala budda an yakuna qadiran ala siyam, awe ana uwezo wa kufunga. Awe ana nini? Wewe sukari imekuchukua mno. Maana kuna mwingine sukari ya kawaida tu akina sisi, naye anaongopea siwezi kufunga. Bwana, acha kuendekeza njaa. Vidonda vya tumbo, mwingine anafunga, na tunaambiwa tutafune sana karanga mbichi zile ndogo ndogo. Tafuna sana karanga kama una matatizo ya vidonda, utafunga vizuri tu. Mimi sinavyo, nafunga bila wasiwasi. Kuna mtu kanielekeza vidonda zile karanga, shekhe, mujarabu kabisa. Karanga tu pamoja, inawezekana kuwa naua biashara za watu, na kuna wengine inawezekana anauza dawa hizo. Si Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam hapa itakiwi nguvu, hapa akili. Kama unataka kutumia nguvu nenda shamba. Hapa akili tu. Kaa, napataje hela? Unauza maji, maji ya dua. Unasema Sheikh Muhammad. Naona kule Wahindi ukienda Maka, nje ya pale Maka na Madina kuna Wahindi na viremba vyao, utasikia na kifuko chake turabu nabii, turabu nabii, turabu nabii. Yaani mchanga kautoa katika kaburi la Mtume, dawa kautia mafuta mazuri, ukiunusa kweli umetoka katika kaburi la Mtume, unapigwa turabu nabii, turabu nabii. Lakini pia shekhe, usilete udarueshi. Kama unaumwa kawaone wataalamu. Kama unaambiwa kuna dawa nenda, kuna dua nenda, usilete udarueshi inshallah. Ukiumwa kama kuna dawa nenda kanunue, nenda ukatibiwe. Tadawau fa inna likulli da'in dawaa. Aguaneni, lazima muaguane, kwa sababu kila gonjwa lina nini? Dawa yake. Sasa utakuleta udarueshi. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo Muislamu awe yuna uwezo alqadiri, maana alqadiri mwenye uwezo wa kuitekeleza ibada hiyo. Mwingine Muislamu tena kwenye balee kapita mzee kabisa kabisa, kama babu yangu baba yangu mzee Kibasila pale, lakini yule anaweza chuma nganga licho. Udongo huu Mungu angenipa mimi. Maana yule mzee tunagonga naye tarawera ka 20 na nyongeza zake, chuma kipo nakiona kinakwenda tu. Alhamdulillah,
Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa zaidi na hayo.
Allahumma amin. Sasa kuna mwingine ule uzee ule unamfanya ashindwe kufanyaje? Kufunga. Kuna taratibu zake tutazisoma mbele. Kwa lugha nyingine, kikongwe hawezi kufunga au anaumwa malaria imempinda, afanyeje? Unabonjoa. Uislamu ni mwepesi kabisa. Tunafahamiana eh? Fala yajibu ala alkafiri, funga haimlazimiki kafiri. Kafiri gani? Al-asliyi, kafiri wa asili, kafiri wa uzawa. Kafiri wa nini? Liannahu, kwa sababu huyu kafiri huyu la yasihu minhu, hata akifunga funga yake haikubaliki. Hata kama atafunga funga yake yeye itakuwa anafanya diet tu. Sharti namba moja, ibada yoyote, sharti namba moja ni nini? Alislam. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam.
Lazima Muislamu, vinginevyo utakuwa unafanya nini wewe? Diet, unapunguza mafuta na nini na nini, uzito. Tumefahamiana eh? Leo Jumamosi na Jumapili tunasogeza kidogo mpaka na nusu pale, sawa eh? Vumilieni kidogo. Kwa nini? Idh dharfu sababi, ni dharfu sababi. Idh, kwa sababu laisa huwa min ahli alibada, huyo kafiri si katika wahusika wa ibada, si katika wahusika wa nini? Kafiri ili aabudu anatakiwa kwanza afanye nini? Asilimu kwanza. Kwa hiyo yeye tutamuhubiria kwanza kusilimu, na mashallah Maalim Shafi yupo anapambana kwenye hilo, msichoke, wahubirieni sana wasilimu. Alafu tena maimamu kazi kwenu, yeye anakuleteeni huko Sheikh Shafi, alafu nyinyi watelekezeni, mtaenda kusema na Mungu. Yeye anawatoa huko anakuleteeni msikitini, alafu mkija huko na nyinyi hamwafundishi dini. Ndio nimesema jana kule kwenye Busati, yaani mtu ana mwaka wa 9 anakwambia anaabudu, lakini alhamdulillah. Mwaka wa 9, udhuru ni kwa muda. Na tumepata kusoma baadhi ya vijana wale tunaoshiriki darasani kanuni ya kisheria, ad-daruratu tuqaddaru qadriha, dharura inakadiriwa katika kuondoshwa kwa kiwango chake. Kwa hiyo dharura, umesilimu leo, kuna siku kadhaa utasameheka, usome hiyo hiyo alhamdu. Baada ya hapo tunataka tuisikie nini? Alhamdu. Usipotamka vizuri unapata madhambi, unaichezea Qur'ani. Usitoe macho vijana, msome Qur'ani. Mungu atanisame, atakusame, unafanya makusudi? Yaani wewe kila siku alhamdu atanisame, Mungu yuko poa tu. Poa vipi? Mwaka wangapi hutaki kujifundisha Qur'ani? Jana niliwaambia 95% ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walisilimu wakiwa ni watu wazima, wamejifundisha Qur'ani, ni wakubwa. Mimi sikubahatika, inshallah Mungu atanisamea. Mungu ananijua nia yangu, nia na makusudi. Hakutaka Mungu. Basi ikiwa hivyo na wezi nao watasema Mungu hakutaka mie niwe mcha Mungu, kataka niwe mwizi, naye Mungu anamsamehe. Na yule ambaye ni dhaifu, naye inabidi Mungu amsamehe. Mungu kataka awe dhaifu. Au unasemaje? Haiwezekani. Vijana na wazee ambao hamjui kuitamka Qur'ani, kajifundisheni. Na walimu zetu tuwekeeni darsa za watu wazima. Mimi niliweka, nilifundisha fundisha hapa, na Mungu alinijalia kama kawaida yangu, mimi huwa ninakuwa na zalizali kwenye darsa zangu, huwa ninapata wazee. Mungu ananitunuku kuniletea na wazee. Katika wanafunzi wangu, mzee wangu yule pale, mzee Muya alikuwepo katika darasa yangu miaka hiyo hapo. Wazee walikuwa wananilinda. Tulisoma soma, mara tena nikapata mambo mengine nikaondoka, mara siku nyingine tena mbwa akakaa kwenye msala nyuma, shehe kaingia mbwa msikitini. Hivi alikuwa mbwa yule eh? Naweza kuwa mtu katika huku. Watu si wanaweza kugeuka hata mbu, sio mbwa, mbu anakuja na kuingia puani. Sifani hiyo, au hamwezi? Mwenda wazimu kalamu haiandiki hata yufika, mpaka arudi kwenye utimamu. Ndio wanawaambia mkimuona mwenda wazimu anabaka, nyinyi wazima msipomziwia dhambi mnapata nini? Atatokea mtu jamani, mwacheni sasa, atapata wapi? Muhurumieni na yeye. Ala, mziwieni. Tatizo sio yeye, tatizo hapa ni yule ambaye anabakwa. Si mmenielewa eh? Sasa muda hautoshi, kuna suala la mwendawazimu kuoa. Kwa mfano, chizi anamuoa chizi mwenziwe, Hapa inawezekana ikawa inafaa na inawezekana ikawa haifai, kwa kuwazingatia wa machizi, machizi baridi au machizi kichaa. Wakiwa machizi baridi inaruhusiwa kwa usimamizi, wakiwa vichaa hairuhusiwi, ni haramu. Kwa sababu kuna wakati mtu mmoja ule kichaa utapanda, badala ya jimai atataka kumchoa kitu chenyewe aondoke nacho, sio yeye mwehu atamtwanga mwenziwe na rungu. Unaona? Kwa hiyo angalieni, unasema yule si mwandazimu mwenzi wa namna gani? Hawa wote wakaguliwe kama wale wa kawaida tu mipoza, sawa. Lakini kama mcharuko, Sheikh anasema machizi watupu, litatokea la kutokea, mtahusika. Wala tulqu biaidikum la dharara. Kwa tutawazuia min babi saddi dharia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipata kusema rufia alqalamu an thalathatin, tau tanwi'i vijana, Inaitwa tau madha? Kalamu imeondoshwa kuandika madhambi kwa watu aina tatu, sio kwa watu watatu. Maanake kwa watu watatu itakuwa i'tibaru al-adad, lakini watu wa aina tatu itakuwa i'tibaru nawi. Si unaeleweka? Sasa i'tibaru sio adad, i'tibaru ni madha? An-nawi. Kalamu imesitishwa kuandika dhambi kwa watu aina tatu. Mtu wa kwanza akasema minhum sabiyu, katika hawa ametajwa mtoto mdogo hata yablugha, wal majnunu hata yufika, majnuni mpaka afanyeje? Azindukane apate utimamu. Wanaimu hata yastaiqidha, mtu kalala, usio kachukua bakora unamchapa akakutukana, sio yeye yuko usingizini, we kadha kadha, kalala huyo anaota, si unaeleweka eh? Na ndio maana uko mbele tutakwenda tutasoma, ikiwa umefunga ukalala mchana ukapata ofa kutoka kwa Ibilisi au kutoka kwa Allah, ukadangulia, ulipoamka ukaona yametokea na mimi nimefunga, unaambiwa ule usingizi tukaoge, endelea na funga yako, hamna wasiwasi. Wewe si ulilala kwa umefanya makusudi? Au yule umemwita aje? Nasema yule nimemwita aje makusudi, nimemuomba Mungu. Kama ulikuwa na rosto ukaomba Mungu na kumfanya makusudi, lakini ile imetokea ni mtihani. Funga haiharibiki kwa kuota mchana. Hata kama ulilala ukaamka ukaenda kuoga, kuja kulala tena imo tena, funga ipo tu, haina wasiwasi, hata ikiwa mara 10. Maana kuna watu wengine wanaharibu baadhi ya majambo kwa kuzingatia idadi, kama kwenye ndoa, mwaka wa 10 kuna ndoa tena, hamjui kwa chumvi wala kwa sukari, ndoa ipo. Sio wa 10, hata ungekuwa mwaka wa 5000. Sio, unaeleweka eh? Hatutaki kwenda huko. Wa amma man la yaqdiru ala sawmi, ama yule ambaye hawezi kufunga aslan kabisa, au ama sio kwamba hawezi, la uswama, kama atajaribu kufunga, la adharra bihi, atateseka kwa sababu ya funga hiyo. Babu sababia la adharra bi, atateseka kwa sababu ya funga hiyo, tena dhararan, atajipatishia, atajisababishia madhara hasa makubwa. Lakini ghaira muhtamirin, sio yule ambaye mwenye kutiliwa wasiwasi likibarin, kwa uzee wake, kwa maana ya kwamba laiti si uzee angeweza. Tatizo hapa nini? Uzee, ambayo tutamueleza ikiwa hivyo basi ana taratibu zake maisha yote yaliyosalia kuanzia kwenye ukongwe pale anafanya fanyaje, lakini anakula. Tutasema huko mbele. Au maradhin, anatakiwa ghaira muhtamilin bikibarin, sio yule ambaye mwenye kushukiwa na awe huyo mfungaji asiwe ni mwenye kushukiwa na tatizo la utu uzima, ukongwe, au maradhin, ama nini, ana ugonjwa. Ugonjwa gani? La yurja bur'u, hautegemewi kupona kwake. Mwingine anaumwa ugonjwa alionao, hatutegemei atafanyaje, atapona.
Watu kama hawa tunasema fala yajibu alaihi saumu, funga kwake sio lazima. Naam, ndio sio lazima, ndio tunafanyaje? Yalzamuhu, iki kibabu ama kibibi ama huyo mgonjwa, yalzamuhu, kitakacho mlazimu yeye tu, manake tunafasiri kwa istikbali, tunatoka katika funga, si ndio? Kitakacho mlazimu yeye, maana yake sio funga tena. Kitakacho mlazimu yeye an kulli yaumin, badala ya kila siku moja, kwa nafasi ya kila siku aliyotakiwa kufunga, muddun, atoe kibaba kimoja. Sawa eh? Muddun, atoe nini? Kibaba kimoja cha chakula, sio kibaba unampa mtu kopo, kibaba cha msosi, kikongwe hicho eh? Ama mwenye maradhi yasiyotarajiwa kufanyaje? Mwenye malaria atakuja kulipa baadaye. Tunamzungumzia huyu maradhi yake hayatarajiwi kupona, ama hiki ni kizee, hatutarajii kwamba atapata nafuu siku aweze kufunga. Hawa moja kwa moja wajibu wafunga kwao unakuwa umefanyaje? Umeshakufa. Wanaingia moja kwa moja kwenye nini? Una vidonda vya tumbo vyenye kukushika kisawasawa, chronic. Wewe tena habari ya funga kwako imekufa. Kila siku moja ni kibaba, kila siku moja ni kibaba. Sawa eh? Kibaba asili ya pishi, yani kibaba, pishi moja ni vibaba vinne. Pishi moja ina vibaba vingapi? Vinne. Sasa pishi moja ni kilo 2 na robo na kidogo. Narudia, pishi moja ni kilo 2 na robo na kidogo na nyongeza jafna. Ulamaa katika kujitoa na mashaka wakasema tuondoe wasiwasi ile kidogo, tumalizie kona kilo 2.5. Sasa kilo 2.5 ukitaka kuipata kibaba, maana yake 2.5 gawa kwa 4, si ndio eh? Kwa itazidi, tukiweka nusu na robo inazidi, ni nyingi, kwa sababu nusu na robo mara 4 ni kilo 3 tayari. Maana nusu kama na vijiko 6 7 hivi. Ila ukitaka ujitoe mashaka katika masala ya kutoa haya, nyongeza inaruhusiwa, waweza ukaweka nusu na robo alal ihtimali, alal ihtiyati, afwan, alal ihtiyati, unajitoa na nini? Mashaka. Nusu na robo ndio kibaba hicho, lakini hiyo nusu na robo ni nyingi, ni nusu na kidogo tu, hata robo haifiki. Tunaweza tukasema ni nusu na nusu ya robo, si ndio hivi? Nusu na nini? Siku hizi wamebuni, ipo nusu ya robo na ipo robo ya robo. Si tunanunua kwa sukari, kuna majani ya chai, si kuna nini? Kwa hiyo ndio kibaba. Kwa hiyo mtu akigawa kwa usawa kilo 2.5, maana yake ametoa kwa ajili ya siku ngapi? 4. Sio nimeeleweka hapo? Na hiyo mudu wenyewe akasema min taamin, inayotokana na chakula kinacholiwa katika mji wako. Tunamaliza na hiyo fil asahi, katika kauli yenye nguvu zaidi. Ipo fatwa ambayo ameitaja pia Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen na Ibn Taymiyyah kwamba ipo ile inatakiwa ukitoa chakula basi la budda min idamin. Ibn Taymiyyah akapita hivyo na Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen, ukitoa chakula fala budda min idamin, lazima iwe na kitoeleo chake, hawezi kwenda kutafuna kama karanga ama mboga yake. Lakini ipo njia nyingine zimetajwa karibuni tatu ya kuongeza vipimo vya chakula yako, kisha kila siku ima kwenye futari ima kwenye daku ukaalika mtu mmoja chakula ili ashibe ushibaji wa kawaida, Sio ile ya kushiba mtu mpaka anashindwa kupumua, macho yamemtoka, kushiba ushibaji wa kawaida. Au daku kampa, hiki ndio chakula nani? Mtu mmoja, ambacho tayari kishaandaliwa, kama ni wali na kitoweleo chake, pia unakuwa umewini. Naeleweka umo eh? Na hii atafanya inkana musiran, si ndio hivyo eh? Inkana, akiwa yuna uwezo wa kutekeleza hilo, musiran, ana uwezo wa kufanya hilo. Lakini falau kana musiran, kuna kwa wau na aini, ikiwa musiran bilwawi maana yake yuna uwezo, musiran na maana kakwama mpaka difu. Falau kana mu'siran, kama alikuwa ngoma ngumu, ina maana anakula lakini hata hicho kibaba pa kukipata hajui hicho kibabu hapa, huyo mgonjwa anafanyaje? Falau kana mu'siran, kama alikuwa hana uwezo wa kufanya hivyo, lini? Hina idhin, kipindi hicho cha Ramadhani hicho, yani kipindi kile cha Ramadhani uwezo wa kutekeleza hana. Sawa sawa eh? Thumma, kisha siku za usoni huko aisara akakunjukiwa. Simenielewa eh? Kipindi cha Ramadhani anakula tu lakini kibaba hana. Thumma aisara, kisha baadaye akafanyaje? Akakunjukiwa. Fahal yalzamuhu, je, baada ya mambo kufunguka itamlazimu kile kibaba anacho alichokuwa anadaiwa kule, je, ni lazima akitoe? Naeleweka eh? Fihi qaulani, kama yule je, kuna kauli mbili kwa wanawachuoni. Kakafaratil jimai, kama ilivyokuwa kwenye masala ya kafara ya mtu ambaye kakutana na mkewe mchana wa Ramadhani hali akiwa kwenye funga, ndio lishatokea. Kufunga miezi miwili hawezi, kashindwa mmoja, ataweza miwili? Anajijua innahu rajulun shahwaniyun. Kuna mtu katika fiqhi anaitwa nani? Shahwaniyun, kihamuhamu, yani wakati wote yeye udenda unamtoka tu. Usiku alinong'ona, kifika saa 9 tu anamuona mkewe anapika pale, mke wangu unapika? Huyu anaitwa shahwaniyun, kihamuhamu. Sasa hawezi kukaa miezi miwili huyu, tamuua.
Atafungwa pengine
Atafungwa eh?
au atafungwa.
Sasa yule anatakiwa aache huru mtumwa, hana mtumwa, alishe maskini wangapi? 60. Lakini sasa yeye pia uwezo hana. Wanasema atasubiri mpaka atakapopata uwezo afanyeje? Akipata uwezo afanyeje? Afanye hilo jambo. Basi na huyu bwana ambaye alikuwa na uwezo, huyu babu huyu, kwenye Ramadhani hakuwa na uwezo wa kile kibaba kila siku eh? Siku za usoni mambo yakaja yakamkunjukia eh? Anatakiwa afanyeje? Alipe. Lakini kuna kitu anatakiwa afahamu. Ikipinduka Ramadhani inakuwa dabu ile fidia, kama funga yake tu, si mmenielewa? Yaani si Ramadhani ya mwaka jana hakupata uwezo mpaka imeingia Ramadhani ya mwaka huu, inakuwa vibabani. Vibaba vingapi sasa? Kibaba cha deni, kibaba cha kukutanisha Ramadhani. Si naeleweka? Idha kana mu'siran thumma aisara, yule bwana akiwa mambo yake magumu kisha yakamkunjukia, basi anatakiwa ajialipe, basi na huyu vile vile. Wallahu a'lam. Tumesogea sana. Maswali matatu tu yasizidi kama yapo, kama hamna tufanye dua tuondoke. Matatu tu kama yapo. Naam, mwalimu wangu.
Swali langu liko hapa katika mafungamano ya saumu.
Tumesema kwanza awe Muislamu, baligh, aqil, lakini qadir. Je, kuhusiana na mtu ambaye kazi zake zinamshindisha yeye kufunga, huyu hukumu yake inakuwaje?
Kwanza, ikiwa mtu kazi zake ni zile ngumu kiasi hawezi kufunga, inategemea hana njia nyingine, kwa mfano ya kumwomba bosi wake ampe likizo yake iwe ndani ya Ramadhani. A. B, ikiwa bosi wake mgumu mgumu, lakini pia kuna kitu tutakiangalia, kazi yenyewe ni ipi? Labda we kazi yako upo kiwanda cha bia, kabla hata Ramadhani ile kazi yenyewe kufanya kule haramu.
Hiyo kazi ya halali kama kubeba mizigo
Au kama ndugu yangu Kimbe kapewa kazi ya kwenda kupiga rangi kanisani, alafu ndo mwezi wa Ramadhani, sema hii udhuru, ile kazi yenyewe kwako haramu. Kabla kutuuliza habari ya mwezi, ile kazi yenyewe kwako haramu, unajenga gesti, ile kazi yenyewe kwanza kwako ni. Lakini ikiwa kazi ni ya halali, si ndio? Na bosi imeshindikana njia nyingine ya kukupa labda likizo na kadhalika, au kukubadilishia shifti, imeshindikana, hakuna njia nyingine, basi wewe utakuwa ni sawa na dereva wa kusafirisha magari mikoani. Yaani miaka yote kila ikifika kipindi cha Ramadhani, zile siku ambazo yuko barabarani anatoa kibaba tu, sababu ile ukimwambia atalipa baadaye lini, na hiyo ndio kazi yake. Si unanielewa? Ikiwa kazi ni ngumu kiasi hawezi kufunga, lakini pia ni kazi ya halali, njia nyingine hakuna, yeye atakuwa mulhaqun bil maridhi. Mulhaqun, atachanganywa kihukumu na nani? Na mgonjwa. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Muhammad.
Mimi Sheikh, naulizia hawa huyu mgonjwa ambaye ugonjwa wake ambao unakudumu na yule mzee ambaye naye ushapita uzee, hawa wanasema wamesameheka, watalipa vibaba vile vya chakula kila siku. Je, anaweza akavitanguliza hivyo vibaba kabla ya huu mwezi kwenda mbele? Huu mwezi haujafika huko, yeye akavitanguliza, kwa sababu shajulikana kwamba ugonjwa wake na uzee wake unadumu, anaweza na ana uwezo wa kuvilipa, anaweza akavichukua hivyo vibaba vyake vya chakula akavitanguliza mbele kabla yeye mwenyewe kufikia huo muda.
Kama thabata min alulamai annahu yajuzu taakhiru naqisu bihi yajuzu taqdimu. Ulama wametuthibitishia inafaa kuchelewesha, ukala mpaka mwezi 28 ukawaandalia daku, umechelewesha, au ukawaandalia futari, umechelewesha. Kama ilijuzu kuchelewesha, pia inafaa kutanguliza. Hela yenyewe umepata leo, ungojee mwishoni akiumwa mtu. Fahamika eh? Hata zakatul fitri si inafaa takdimu, kutanguliza. Swali la mwisho kama lipo, unaonyesha kidole au unanipa pongezi? Na maana kumfanya hivi. Naam baba,
Nilikuwa nataka kufahamu kuhusu huyu ambaye amefanya tendo la jimai na mkewe, lakini anahitajika alipe fidia. Sasa.
tutafika mlango uko mbele. Hata nikisomesha kabisa utaacha, utahitimu. Hiyo iko mbele tu pale, imeguswa tu, kisomo lake liko mbele insha Allah, lina mafungu matatu. Na
Kipengele hichi ambacho kwamba fala yajibu ala alkafiru aslu, huyu kafiri ambaye wa asili au wa kuzaliwa, kwani yupo ambaye ni kafiri sio wa uzawa?
ndiyo yupo Mwenyezi Mungu akunusuru. Hata wewe leo ukiamua, umezaliwa na ukachamo ule kuritadi, kwa mfano umezaliwa na ushaelewa sasa eh? Na ndio kanuni, ukimwona mtu analia kama ng'ombe jua kashaelewa. Oh.
Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahma an-nabiyina fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam.